Mmetuletea kampuni ambayo inamjali mkulima. Mwanzo ilikuwa inaitwa TLTC, sasa inaitwa Hami Hamia. Wanasema Waswahili kwamba wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Uongo jamani? Na tumeuona. Na mheshimiwa, kwa taarifa zako, ndio kampuni ya kwanza kulipa. Imenunua mwezi wa 4, lakini mwezi wa 6 imelipa. Mimi nilikuwa nimekataa kulima tumbaku mwaka huu, natafuta mashamba. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, kupitia wewe kamwambie rais kwamba wananchi wa Ulowa wanakuunga juhudi zako unazozifanya kwenye nchi hii.
Nimepokea vizuri sana kwa sababu tulikuwa tunanyanyasika sana, tumehangaika sana miaka mingi. Kwa hiyo nashukuru sana uamuzi wa rais kutukumbuka sisi wananchi wa chini.
Kampuni yoyote ikienda kinyume, heri nibaki na kampuni moja inayowapa maslahi wananchi wangu kuliko kuwa na kampuni zaidi ya 10 zenye utakataka. Kilimo ni ajira, kilimo ni utajiri. Haiwezekani tunaumia, kwanza tunazeeka sisi kwa kazi ngumu, alafu tunazeesha nchi yetu, ardhi inazeeka, alafu tunamaliza miti ambayo ni rasilimali ya nchi yetu, alafu wanatajirika watu wengine. Ni jambo ambalo sitaki kuliona kwa wakati wangu.
Tumbaku zote zilizobaki bei yake ni 1.8 dola. Hakuna mtu hata mmoja anayeuza chini ya bei hiyo. Wale ambao wana tumbaku imekaa siku 30 kwenye magala, wamwandikie mwenye gala kwamba serikali imeagiza kwamba hii tumbaku sio yako tena. Yako makampuni ambayo yanalipa siku 2 siku 3 tu. Nendeni huko. Kampuni yoyote ambayo iko tayari kununua tumbaku Kahama ifuate sheria. Kuna ukoloni mwingine ambao makampuni mengine yanaweka kununua bei ya chini na wakati bei kwenye soko la dunia ni kubwa. Sasa Mheshimiwa Rais ametuletea wawekezaji wengi ikiwa ni pamoja na kampuni ya Ami Holding, na hii iko tayari. Akipima leo analipa kesho. Tija ambayo imeongezeka baada ya kuongezeka uwekezaji, na sisi Kahama Mheshimiwa Rais ametupendelea.